Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Chama tawala na upande wa upinzani nchini Msumbiji watupiana lawama kuhusiana na ugunduzi wa makaburi ya pamoja nchini humo. Kilomita 57, miaka 17, reli ndefu zaidi duniani inayopita chini ya milima Ulaya yazinduliwa leo. Zanzibar nayo yazindua mradi kabambe wa aina yake Afrika Mashariki wa malipo ya uzeeni kwa vijana wa zamani.
Ninayo mategemeo ya kuwa nakwenda kopa pahala, siku ya kuipata pesa hii inanisaidia nakwenda kulipa.
Na katika michezo leo, kamati ya Olimpiki yatangaza kuruhusu wapiganaji ndondi wa kulipwa kushiriki Olimpiki. Hisia tofauti zaibuka juu ya uamuzi huo wa kihistoria katika Olimpiki na mchezo huo kwa jumla.
Umeipata kutoka kwa nene? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Moja kwa moja tuanze nchini Somalia ambapo polisi katika mji mkuu wa Mogadishu wanasema watu wasiopungua watano wameuawa katika shambulio la bomu lililotegwa ndani ya gari katika moja ya hoteli kubwa jijini humo. Msemaji wa polisi anasema wanamgambo wamevamia hoteli ijulikanayo kama Ambassador ambayo ni maarufu sana kwa wanasiasa. Kundi la Al-Shabaab limesema limehusika na shambulio hilo. Na sasa moja kwa moja twende katika studio zetu za Nairobi, tunaungana na Abdinur Aden ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii. Abdinur, tuambie kitu gani kinatokea? Tulisikia kwamba watu wamezuiwa ndani ya hoteli hiyo na wanamgambo.
Naam, mbali na hayo Salim, ni kwamba wanamgambo wawili wamedhibitiwa kufariki katika shambulio hilo, na kufikia sasa zaidi ya watu 10 pia wameweza kudhibitiwa kufariki na majeruhi wengi pia wameweza kupelekwa katika huduma za afya tofauti katika mji wa Mogadishu. Na kufikia sasa wanamgambo wa Al-Shabaab wanadaiwa kuwa juu ya jengo hilo katika hoteli ya Ambassador.
Kwa hiyo bado polisi au vyombo vya usalama havijaweza kukomboa hoteli hiyo?
Naam, awali walisema kwamba wameweza kuwakomboa pia baadhi ya viongozi wa serikali na pia kuzima uvamizi huo. Lakini dakika chache zilizopita tumeweza kuwasiliana na mji huo wa Mogadishu na baadhi ya watu ambao wako karibu na eneo hilo, na wanasema bado angalau shambulio linaendelea.
Naam, basi utaendelea kututizamia, lakini pia tumepata taarifa kwamba mmoja wa vigogo wa Al-Shabaab walioendesha shambulio katika chuo kikuu cha Garissa amekamatwa. Unaweza kutupa taarifa zaidi kuhusiana na hilo?
Na Salim ameweza kuuawa na mwili wake pia ukaweza kuletwa hadharani, yeye pamoja na wakuu watatu wengine wa Al-Shabaab na pia wapiganaji 12 wa wanamgambo hao. Na mkuu wa usalama ama waziri wa usalama katika eneo hilo la Jubaland ameweza kuthibitisha kwamba wanne hao wameuawa pamoja na 12 katika uvamizi uliotekelezwa na maafisa spesheli ama kikosi spesheli cha kukabiliana na Al-Shabaab.
Naam, Abdinur Aden, labda tumalize tu kwa sasa mpaka hivi sasa, kama kutakuwa na chochote utaweza kutujuza kuhusiana na matukio hayo mawili. Asante sana. Kumbuka unaweza kupata maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo pamoja na habari nyingine mbalimbali kupitia simu yako ya mkononi moja kwa moja kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la habari la taifa la Korea Kaskazini limesema mgombea urais wa Marekani wa chama cha Republican ni mwanasiasa mwenye busara na atakuwa afadhali kwa Korea Kaskazini. Makala moja inazungumzia pendekezo la Trump kwamba Marekani itaondosha wanajeshi wake mashariki ya mbali, jambo ambalo Pyongyang imekuwa ikitaka. Waandamanaji wa upinzani nchini Uganda wamefanya mgomo ndani ya mahakama mjini Kampala baada ya upande wa mashtaka kushindwa kumfikisha mahakamani kiongozi wa upinzani Kizza Besigye. Upande wa mashtaka umesema Bwana Besigye hakuweza kupelekwa mahakamani kwa sababu za kiusalama. Anakabiliwa na mashtaka ya uhaini baada ya chama chake kufanya sherehe za kumwapisha kuwa rais baada ya uchaguzi.
Wachunguzi wa Ufaransa wamesema wamepata mawasiliano kutoka katika kisanduku kinachorekodi matukio cha ndege ya shirika la ndege la Misri. Ndege hiyo ilianguka katika bahari ya Mediterranean mwezi uliopita. Wanasema wamepata mawasiliano kutoka chini ya bahari kwenye eneo wanalotafuta mabaki. Ndege hiyo ilikuwa imebeba abiria 66 ilipoanguka wiki mbili zilizopita. Hakuna aliyenusurika. Viongozi wa Ulaya wamefanya safari ya treni ya kihistoria kusherehekea ufunguzi wa njia ya reli ya chini kwa chini mwa milima ya Alps ya Uswisi, njia ndefu kabisa ya aina hiyo. Reli hiyo iitwayo Gotthard ina urefu wa kilomita 57 na imechukua miaka 17 kujenga na imegharimu dola bilioni 12. Njia hiyo itafupisha safari baina ya miji ya Uswisi, Ujerumani na Italia, kama Aisha Yahya anavyotueleza.
Waswisi wamekuwa wakichimba kwa miaka 20. Udongo uliochimbuliwa hapo ungelitosha kujenga mapiramidi 6 ya Misri. Yote hayo ni kwa ajili ya kujenga njia ya reli kwa treni za mwendo wa kasi, kukata katika kile kinachoitwa pingamizi kubwa kabisa ya Ulaya, yaani milima ya Alps. Na malori kama milioni 1 kila mwaka yanatumia barabara inayopita chini ya Alps, barabara iliyozeeka. Mabonde kati ya milima hiyo yamejaa magari pomoni na mazingira ya Alps yako hatarini.
In Switzerland you see the melting glaciers.
Nchini Uswizi unaona barafu ya milima inayeyuka.
We have on biodiversity every year a loss of flora and fauna.
Katika mazingira tunaona kuwa miti fulani inapungua kila mwaka.
So it's also part of our policy that we have to protect not only the atmosphere but also the Alpine region.
Kwa hivyo sera yetu ni kuhifadhi mazingira na pia eneo la Alps.
Sasa njia mpya ya chini ya milima, njia refu kabisa na kina cha chini kirefu kabisa duniani, sasa iko tayari. Wakati wa majaribio, treni zilifika kasi ya kilomita 250 kwa saa na inachukua karibu dakika 17 kupita. Viongozi wa Ulaya walihudhuria ufunguzi rasmi wa njia hiyo mpya ili kuiona uzuri, kwa sababu ni muhimu kwa uchumi wa nchi zao. Mamia ya treni za mizigo zinatarajiwa kutumia njia hiyo. Njia imegharimu Uswisi dola bilioni 12. Lakini Waswisi wanaamini ikiwa njia hiyo ya chini ya milima itahifadhi mazingira, basi itakuwa imetosheleza vya kutosha. Aisha Yahya, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena hapa London. Hii ni Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Njia ya reli refu kabisa ya kilomita 50 inayopita chini ya milima imezinduliwa Uswisi na kufupisha shughuli za kusafirisha mizigo baina ya nchi za Ulaya. Naam, kugunduliwa kwa zaidi ya miili 20 takriban katika makaburi ya pamoja angalau mawili katikati ya mwa Msumbiji mwezi uliopita umeshtua taifa na kuzusha tena fikra za yale yaliyojiri katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyomalizika miaka 20 iliyopita. Ni matokeo ya vita vya miaka mingi nchini humo baina ya Frelimo na Renamo. Aliyetenda uhalifu huo bado hajulikani, lakini Renamo inailaumu chama tawala cha Frelimo. Zawadi Machibya anaripoti.
Hakukuwa na mazishi wala maziko kwa watu hawa. Miili yao imeachwa ikaharibika kwa jua. Iligunduliwa kwenye shamba moja katika wilaya ya Gorongosa katikati mwa nchi ya Msumbiji karibu miezi miwili iliyopita.
Agora eu apanhei esse corpo, eu não chegou aí na minha machamba, cortei aí, até agora não está a trabalhar mais.
Nilikuta miili hii wakati nilipokuja kulima shambani kwangu. Tangu wakati huo sikurudi tena.
Tangu mwaka jana kumekuwa na mapigano mapya katika eneo hili kati ya jeshi na kundi la waasi la upinzani Renamo. Wakazi wa eneo hili wanaelezea matukio ya kikatili yaliyowakumba.
4. Meu pai estava aqui sentado, eu aqui.
Babangu alikuwa amekaa na mimi hapa.
Chegaram uns soldados, vinha deste lado, apareceram daqui.
Askari wakaja wakamfunga babangu na kumpiga.
Chegaram aqui, pegaram meu pai, amarraram, botaram fora dela.
Wakaanza kuchoma nyumba. Wote tukakimbia kuvuka mto na sasa tunakaa huko.
Começou a queimar as casas, deu-lhe tiro, ele foi para este lado. Nós fomos encontrados lá, onde embaixo mesmo do rio. Estamos a ver lá até agora.
Vikosi vya serikali ya Frelimo na upinzani Renamo vilikuwa katika vita kwa miaka 16, vikaishia na mkataba wa amani mwaka 1992. Lakini mwaka jana kiongozi wa upinzani Afonso Dhlakama alidai kuwa uchaguzi mkuu wa Oktoba 2014 ulikuwa wa udanganyifu na akakimbilia kujificha katika milima hii wilaya ya Gorongosa.
Kugunduliwa kwa miili hii kumeyazindua makundi ya kimataifa ya kutetea haki za binadamu na kuwaacha raia wa Msumbiji katika mshtuko mkubwa na woga.
Quer a Frelimo, quer a Renamo, tem responsabilidades pelos corpos abandonados que hoje encontramos espalhados.
Ikiwa ni Frelimo ama Renamo, wote wanaowajibika kwa maiti hizi zinazoonekana sasa kote nchini. Haya ni matokeo ya ghasia za kutumia silaha ambayo vikosi vya serikali na askari waasi wa Renamo wamekuwa wanazitumia.
Isto é resultado do armado, quer das entidades governamentais, quer da guerrilha da Renamo.
Hapa katika kijiji cha Vunduzi, wakazi wake wanatumai kuwa mazungumzo ya amani yaliyoanza wiki iliyopita mjini Maputo yatafanikiwa. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, visiwa vya Zanzibar nchini Tanzania vimeanzisha mpango wa kuwatunza wazee kwa kuwapa malipo ya uzeeni. Wazee wanawake na wanaume walio na umri wa zaidi ya miaka 70 watapata $9 kila mwezi. Huu ni mpango wa aina yake kuanzishwa Afrika Mashariki na Kati, kwa maana ya serikali pekee kuchukua jukumu la kudhamini mpango mzima. Mwandishi wetu Sammy Awami alikuwepo kisiwani humo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mgawanyo wa utajiri si kitu kinachotokea mara nyingi. Serikali ya Zanzibar ilianza kutoa malipo haya kwa wazee tangu mwezi uliopita. Wakisubiri kwa hamu zamu yao ya kuchukua pesa, wazee hawa ni miongoni mwa maelfu ambao serikali imedhamiria kuwakinga na umaskini wa kupindukia.
Mpango huu ni muhimu sana kwa sababu unalenga kuwasaidia wazee, na wazee wa Zanzibar inaeleweka kabisa ni miongoni mwa makundi ambayo yanakumbwa na umaskini mkali kwa sababu hawana uhakika ule wa kipato wakiwa ni watu wazima sana. Lakini vile vile tunaelewa kwamba kumsaidia mzee katika umri huo vile vile ni kusaidia makundi mengine na pamoja na familia kwa ujumla, hasa ukizingatia kwamba zaidi ya familia kaya 200,000 za Zanzibar zinaongozwa na wazee, na hasa hasa wazee kuchukua nafasi kubwa katika malezi ya watoto, hasa wale wanaoishi katika mazingira magumu zaidi pamoja na watoto yatima.
Mariam ana umri wa zaidi ya miaka 70, naye amepanga mstari kuchukua malipo yake kwa mara ya pili sasa. Ili mradi huu uwe endelevu, kwa sasa serikali imeamua kugawa kiasi cha dola 9 kwa kila mzee anayestahili. Zamani Mariam alikuwa anafanya biashara zake ndogo ndogo ambazo zilisaidia sana kuhudumia wajukuu wake watatu. Lakini kadiri umri ulivyokwenda ndivyo alivyopoteza nguvu za kuingiza kipato cha kutosha, na sasa pensheni hii inamsaidia sana.
Na hii pesa ndio inayonisaidia kunako malaji kwa kula shida zao. Katika pesa hizi hapo nyuma ilikuwa sina mategemeo kama hayo, lakini sasa hivi ninayo mategemeo ya kuwa nakwenda kopa pahala, siku ya kuipata pesa hii inanisaidia nakwenda kulipa.
Matumaini ni kwamba wazee wengi sasa kama Mariam wataweza kupata mahitaji yao ya kila siku. Zanzibar inafahamika kwa namna ambavyo inawatunza vizuri wazee wake. Na sasa wakati mpango huu mpya wa pensheni utakwenda kuwasaidia wazee katika manunuzi yao ya kila siku, swali ni kwamba je, mpango huu hauwezi kuwa mfano wa kuigwa mahali pengine barani Afrika? Wachambuzi wanasema pensheni inapaswa kutolewa kwa wote wanaostahili, na hii si kwa sababu za kijamii tu, lakini hata za kiuchumi pia.
Huyu mzee ambaye anawatunza watoto yatima, hata kama serikali imesema ni elimu bure, jambo la kujiuliza ni kwamba mtoto anatokaje nyumbani kufika shuleni? Anahitaji nauli, anahitaji daftari, anahitaji nyumbani atoka amekula. Sasa mtoto wa namna hii kama hajala, hata kama serikali itasema kwamba anakwenda kupata elimu bure, hawezi kumsikiliza mwalimu.
Wakati wazee wengi barani kote bado wanasubiria mpango kama huu, jikoni kwa Mariam amefanikiwa kununua mchele kilo 1.5 kwa ajili ya familia yake leo. Mambo safi kabisa. Sammy Awami, BBC, Zanzibar, Tanzania.
Naam. Na kulitazama kwa undani zaidi swala hili tuungane na Abubakar Ndwata. Yeye ni meneja mfuko wa pensheni wa LAPF Dodoma na mwenyekiti wa kamati ya hifadhi ya jamii Afrika Mashariki na Kati. Asante sana Abubakar kuweza kuzungumza nasi. Labda kwanza utuambie, tunafahamu kuna mifuko mingi tu ya pensheni duniani. Kwa nini huwa Zanzibar ni wa kipekee?
Asante sana, asante sana BBC kwa fursa hii. Nilitaka tu nichangie kidogo kwenye jambo hili kubwa ambalo serikali ya Zanzibar imeanza, na tukumbuke hii sio bwana Kikeke, hii haitoki kwenye mifuko, inatoka kwenye serikali yenyewe.
Utakumbuka kwamba hizi pension, universal pensions, hata sehemu nyingine, kuna nchi zingine, kwa mfano hapa Afrika Mashariki, wana wazee wa umri kama huo wa Zanzibar wanaweza kupewa pension lakini kwa makundi fulani. Lakini sasa kwa Zanzibar inakuwa tofauti. Zanzibar inakuja kuwapa wazee wote waliofikisha miaka 70 shilingi 20,000 kila mwezi. Kusema kweli ni jambo la kuigwa, na sisi katika Afrika Mashariki tunataka tuwapongeze sana Zanzibar kwa hatua hii kubwa.
Na unavyosema Abubakar kwamba wazee wote wanapewa pensheni hii, wale waliwahi kuajiriwa ambao wanakuwa wanapata pesa kutoka kwenye mifuko kama ya shirika lako, lakini kwa hiyo wanakuwa wanapata pesa mara mbili.
Ya, ilivyo kuna system mbili za kufanya kazi hii. Unaweza ukaamua kuwapa wote ambao sasa huwezi kuwatoa sasa hata wale ambao wanapata, kwa sababu Bwana Kikeke, utakumbuka hata kule Marekani sasa hivi Donald Trump amewaambia marafiki zake wale ambao wanapata social security income waache, ili kwamba fedha zile zibaki kufanya huduma nyingine. Kwa hiyo ni kweli kwamba unapoamua universal sasa ni kila mtu anapata, lakini kuna huu mfumo mwingine ambao nchi nyingine wanatumia wa kuchagua wale ambao wanahitaji zaidi. Lakini sasa kwa Zanzibar nafikiri na kuna gharama zake pia. Kufanya means testing kwa lugha yenu ya Kiingereza ni kwamba inabidi sasa mpite kuangalia nani hasa anastahili. Kuna gharama nyingi na kuliko hii ya kutoa tu flat rate na kila mtu akapata.
Kwa hiyo Abubakar, unachosema kwamba kwa mfano kama kuna wazee ambao wana uwezo hawatastahiki kupewa fedha hizi, sio?
Hapana, wanapewa wote. Yaani hapa niseme universal na ile nyingine tofauti yake sasa ndio hiyo. Hii ya universal kama Zanzibar wanapewa wote, yaani bila kuangalia nani anapata nini kwenye jamii. Kwa hiyo kila mtu katika umri ule anapata shilingi 20,000. Na hata huko Uingereza inafanyika hivyo, ila sasa unakuta kuna wengine sasa wanaona aibu hivi kidogo kwenda kuchukua, lakini inakuwa ni stahili ya kila mtu.
Naam. Umetaja kiwango, labda Abubakar, muda unatupa mkono. Hizi $9 wanazopewa wazee wa Zanzibar zinatosha kweli?
Na ni kidogo, lakini kwa kusema kweli ni kila mahali kuna sehemu ya kuanzia. Kwanza kwanza and then wanavyoendelea nafikiri wata improve. Utaona nimekuwa nikipiga hesabu kidogo, utakuta ni bilioni 14 tu kwa mwaka. Kwa hiyo nafikiri na GDP ama pato la Zanzibar ni karibu trilioni 1.4 hivi. Kwa hiyo nafikiri wanapokwenda wata improve na wataongeza kiasi hicho, na uhakika kabisa.
Naam. Abubakar
Lakini lazima tupate pa kuanzia. Na.
Ndwata, asante sana, meneja huyo mfuko wa pensheni LAPF Dodoma, na pia mwenyekiti wa kamati ya hifadhi ya jamii Afrika Mashariki na Kati. Asante sana kutoka Dodoma. Baadaye kidogo katika habari za michezo, bado Ibrahimovic Ibra hajulikani atakwenda wapi, japo kuna fununu kuwa ataenda Man U, wengine wanasema huenda akaenda China. Yeye amebakia kimya juu ya mustakabali wake. Dayo Yusuf ambaye anachezea Dira ya Dunia, tunafahamu anachezea wapi msimu ujao, atakuwa hapa na habari hiyo na nyingine za michezo. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena habari za michezo, Dayo Yusuf.
Asante sana Salim. Naam, kuanzia mwaka huu huenda kukutana na majina mazito ya mabingwa wa dunia wa ndondi kama vile Tyson Fury na Vladimir Klitschko katika mashindano ya Olimpiki. Kamati ya Olimpiki imeidhinisha hilo kwa kufanyia mabadiliko sheria ya awali, zikiwa zimesalia miezi michache tu kabla ya kuanza kwa mashindano hayo mjini Rio. Kutakuwa na jumla ya wapiganaji 26 kufikia mwezi ujao watakaowasilishwa kufuzu mashindano hayo ya Agosti tarehe 5. Tayari baadhi wamejitokeza kushutumu uamuzi huo, huku wale wapiganaji wa viwango visivyo vya kulipwa wakidai kwamba utavuruga mpangilio wao na kuangamiza ngazi zao za mashindano. Vladimir Klitschko mwenyewe amewahi kushinda dhahabu katika mashindano hayo ya Olimpiki, kisha baadaye akapigana kulipwa na kushinda ubingwa wa dunia. Alizungumza na BBC mapema kabla ya uamuzi huo kutangazwa.
To become world champion and
Kufikia ubingwa wa dunia katika ndondi katika kiwango cha kulipwa ni tofauti, lakini kusema kweli haitii hamu kama vile kushinda dhahabu. Na sasa Olimpiki ya mwaka huu itajumuisha ndondi ya wale wapiganaji wa kulipwa na wale wasiolipwa, jambo ambalo halijawahi kufanyika. Nadhani ni hatua nzuri sana kwa sababu hiyo itasaidia kuinua ndondi kwa hadhi za kisasa.
it's gonna make sport of boxing more present.
Mshambulizi wa klabu ya Werder Bremen Melvin Lorenzen anasema kwamba bado hajaamua iwapo ataendelea kuchezea Uganda kimataifa. Hii ina maana kwamba mchezaji huyo wa miaka 21 hatoshiriki mechi ya Jumamosi ijayo ya kufuzu kwa kombe la ubingwa wa Afrika nchini Botswana. Hata hivyo, kwa mujibu wa meneja wa mawasiliano wa shirikisho la soka Uganda Ahmed Hussein, Lorenzen atatoa uamuzi wake baada ya mechi hiyo kumalizika. Wengi wakiwemo wachezaji wengine wa timu ya Uganda wameelezea kuridhishwa kwa namna alivyocheza hapo jana mechi ya kirafiki dhidi ya Zimbabwe ambapo walifungwa 2-1. Lorenzen amezaliwa London na kutokana na uraia wa baba yake anaruhusiwa kuchezea Uganda iwapo atakubali yeye mwenyewe. Kocha Uganda Muletin amempongeza sana mchezaji huyo akisema kwamba wakimkosa basi Cranes watakuwa wamepoteza kiungo mkali sana. Zlatan Ibrahimovic amepuuzilia mbali uwezekano wake kurudi kuchezea klabu ya Malmo akisema kwamba hadhi yake sasa ni ya juu zaidi kuliko kuchezea ligi ya Sweden. Mshambuliaji huyo wa miaka 24 kutoka Sweden analengwa kwa sasa na Manchester United. Mkataba wake umemalizika katika klabu ya Paris Saint-Germain na kumekuwepo fununu kwamba huenda akajiunga na Man U au akaishia Uchina. Yeye mwenyewe Ibrahimovic anasema kwamba anasubiri kwanza watu wachoke na fununu zao ndipo atadhihirisha ni wapi anakwenda. Baada ya kuondoka Malmo mwaka 2004 amehamia klabu nyingi tu ikiwemo Ajax, Juventus, Inter Milan, Barcelona na PSG. Naam, ni hayo kwa michezo. Shukran kwa kuwa nasi. Salim, kwako.
Asante sana Dayo Yusuf na habari hizo za michezo. Naam, kwa karne kadhaa kabila la Waberber wa Afrika Kaskazini wamedhihirisha wazi umahiri wao katika fani ya mchezo hatari wa Fantasia. Mchezo huchezwa kwa timu za wapanda farasi kukimbia pamoja na kufyatua bunduki zao wote kwa pamoja. Lakini sasa kwa mara ya kwanza kabisa wanawake wameanza kushiriki na wanashinda. Saluma Kasim anatueleza zaidi.
Mchezo huu wa fantasia ni utamaduni na desturi ya kale sana nchini Moroko. Hii ni njia ya wanaume wa kabila la Wababa kuonyesha ujamadari na ujasiri wao katika kupanda farasi na kuweza kukabiliana katika uwanja wa kivita. Lakini katika miaka hivi karibuni kabisa, vikosi vya wanawake vimeanza kuchukua hatamu. Huyu ni Amal, kiongozi wa kikosi cha wanawake pekee. Hiki ni kikosi pekee cha wanawake kinachoweza kushiriki mashindano ya fantasia katika eneo hili.
Kabla sikuanza kucheza mchezo huu wa fantasia, nimeona wanawake ndio tu wamekaa nyumbani kupika na kusafisha nyumba. Lakini sasa wanawake wanapanda farasi pia. Hivi sasa watu wengine wameanza kuona nguvu walizonazo wasichana. Sasa wanatuheshimu. Awali walikuwa wakitudharau, eti wanatuambia pahala petu ni nyumbani tu na sio uwanjani, eti tubaki nyumbani na watoto.
Lakini je, wasichana hawa wa kikosi chake amepata vipi?
Natafuta wasichana wazuri, wasichana wanaotaka kupanda farasi na kucheza fantasio, sio kupanda farasi tu ili wapigwe picha za mitindo. Kabla hatujaingia uwanjani, huwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atubariki, kwa sababu mchezo huu wa fantasia huwezi kujua nini kitatokea. Pengine hii ndio siku yako ya mwisho maishani.
Lengo la mchezo huu ni kwa timu nzima kwenda kwa pamoja na kufyatua bunduki zao kwa pamoja pia. Timu zinazofanya vizuri huwa ndio mshindi. Ijapokuwa wanawake wanaweza kushiriki katika mashindano kama haya ya kikanda kama hivi, lakini bado hawaruhusiwi kushiriki katika mashindano ya kitaifa. Suluma Kasim, BBC.
Na muda unatupa mkono, lakini nisome ujumbe wako kuhusiana na pension ya Zanzibar. Mbaga Karim, asante sana, umeandikia kwenye Facebook. Wewe unasema kwamba ni mpango mzuri sana wa kuwasaidia wazee $9 kwa hali ya kupanda kwa gharama, anasema ni ndogo sana. Asante sana Mbaga Karim. Ujumbe mwingine umetoka kwa nani hapa? Huyu ni Emmanuel Chilimo wa Morogoro, anasema ni mfano wa kuigwa na mataifa mbalimbali duniani. Asante sana. Na ujumbe mwingine wa mwisho hapo umetoka kwa Twitter ni Martin Nyalusi Osongea, anasema mpango wa Zanzibar ni mzuri, utapunguza makali ya umasikini. Naam, na mpaka hapo tumemaliza Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya Dayo Yusuf, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.